Nina wasalimu wapenzi watazamaji popote mlipo, hamjambo. Asante sana kwa support ambayo mnazidi kunipea. Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki. Na wapenzi watazamaji, niliweza kuwaomba msaada muweze kuninunulia kitu ambacho kinaitwa Yellow Box ili angalau na mimi niweze ku live stream events, nipate kasukari, nipate kaunga, nisije nikahangaika hapa nje watu wanicheke. Yellow Box kidogo kabisa ni 125,000 na mashabiki wameweza kunichangia 8,000 ambazo ziko kwa simu. Kwa hivyo nikaweza kuomba 50, 100, 200, na nina imani kwamba ipo siku ambayo Mwenyezi Mungu ataweza kufungua mibaraka na mimi niweze kujisimamia. Najua sina mtu yeyote mwenye naweza nikalilia, mimi sina baba, ni nyinyi ndio wazazi wangu ndio nalilia. Nitawapea historia yangu soon and very soon. Asante sana, karibu tusonge mbele. Rigathi Gachagua aliyekuwa naibu rais ambaye aliweza kuondolewa mamlakani mwaka 2024 mwezi wa 10 ameweza kuwashinda Raila Odinga pamoja na William Ruto. Najua Gachagua angekuwa mamlakani mpaka sasa hivi, William Ruto na Raila Odinga wangepata wakati mgumu. So wakaelewana wamfukuze nyumbani through impeachment. Lakini hata baada ya kuweza kumuondoa mamlakani, Gachagua anazidi kuwanyima usingizi. Kwa nini ninasema kwamba Gachagua ameweza kuwashinda William Ruto na Raila Odinga wakiwa pamoja? Hivi majuzi tuliweza kuona Raila Odinga na William Ruto wakikuja pamoja, kisha wakawaita wawakilishi wa DMCS wa kaunti ya Nairobi ambao walikuwa wameleta mswada wa kumuondoa Johnson Sakaja, gavana wa kaunti ya Nairobi, mamlakani. So William Ruto akaita MCS wa chama cha UDA kuelekea State House, akatumia pesa za mlipa ushuru akawaita State House. Raila Odinga na yeye wakatumia pesa za mlipa ushuru wakaita MCS wa kaunti ya Nairobi kupitia kwa chama cha ODM kuelekea Jaramogi Oginga Odinga office upande wa Nairobi. Akawazungumzia William Ruto naye akazungumzia MCS wake, wakaelewana kwamba waweze kuondoa ule mswada wa kumuondoa mamlakani Johnson Sakaja. Lakini nyinyi wa Kenya hamjajua sababu ambayo iliweza kufanya William Ruto na Raila Odinga wakaketi chini wakaamua kumuokoa Johnson Sakaja. Of course, Johnson Sakaja alitobokea Raila Odinga pesa. William Ruto akaamua kumsaidia Johnson Sakaja kwa sababu alichaguliwa kupitia kwa chama cha UDA. Lakini kuna kitu kimoja ambacho hamkijui. Ni kwa nini William Ruto na Raila Odinga waliamua kumsaidia Rigathi Gachagua. Kabla sijakueleza, yani waliweza, ni kwa nini William Ruto waliamua kumsaidia Johnson Sakaja asije kaondolewa mamlakani na wawakilishi wadi ambao walikuwa wametia signature mpaka zaidi ya 80. Na hivyo basi ile impeachment ingepita na Sakaja angeenda nyumbani. Kama wewe ni mgeni, wacha tu niweze kukuomba kwa moyo mkunjufu upige subscription, ulike video, ubonyeze kengele. Just subscribing is free of charge. Karibu tusonge mbele. Sababu ndio hii ambayo iliweza kufanya William Ruto kumuokoa Johnson Sakaja naye wakiwa pamoja na Raila Odinga. Yaani Raila Odinga na William Ruto wakaamua kumuokoa Johnson Sakaja. Wawakilishi wadi wa kaunti ya Nairobi walikuwa wameamua Watamuondoa Sakaja mamlakani, alafu kidogo tena wamuondoe mamlakani naibu wake Johnson Sakaja, deputy governor wa kaunti ya Nairobi, na yeye mamlakani. So Sakaja angeenda nyumbani, alafu kipindi ambapo naibu governor ataapishwa baada ya Sakaja kwenda nyumbani, na yeye kidogo wamfukuze nyumbani. So ni kitu gani ambacho kitafuata kipindi ambapo governor na naibu wake wameenda nyumbani? Kwa sababu nilimsikiza MCA mmoja akisema kwamba watampeleka nyumbani Johnson Sakaja na deputy wake. So speaker wa kaunti ya Nairobi ndiye angeshikilia nafasi ya kuwa gavana kwa miezi 3. Then kutoka hapo pataandaliwa uchaguzi wa kumchagua gavana mpya wa kaunti ya Nairobi. So William Ruto na Raila Odinga wakapiga hesabu wakagundua kwamba watu ambao wako Nairobi wengi wao ni mashabiki wake Rigathi Gachagua. So Gachagua angepiga kampeni ya kufa kupona na kuhakikisha kwamba yule mtu ambaye angepea nafasi ya chama cha DCP kugombea kiti cha ugavana angeshinda, na maybe atakuwa Babu Owino. Hivyo basi kaunti ya Nairobi ingekuwa inaongozwa naye Rigathi Gachagua, kwa sababu endapo Sakaja na naibu wake wangeenda nyumbani, tuende kwenye by election, trust me, Gachagua chama chake kingeshinda. Na hivyo basi William Ruto anaona kwamba mtu ambaye walifukuza nyumbani atakuwa na mamlaka ya kuweza kuongoza kaunti ya Nairobi. Yaani wakafukuza Gachagua nyumbani na huyo Gachagua amerudi kuweza kuwaongoza katika kaunti ya Nairobi kupitia kwa chama chake. So kitu hicho kingefanya Raila Odinga na William Ruto kuweza kupoteza ama kupoteza ushawishi katika kaunti ya Nairobi. Raila Odinga angepoteza ushawishi na William Ruto angepoteza ushawishi katika kaunti ya Nairobi. Kitu ambacho kiliweza kufanya viongozi hao wawili wakakuja pamoja, wakaweza wakaamua wamuokoe Johnson Sakaja ili pasitokee any by election, pasitokee uchaguzi mdogo katika kaunti ya Nairobi. Sijui kama unanielewa. Unanielewa kweli? Sijui kama unanielewa mpenzi mtazamaji. Meaning Rigathi Gachagua is so powerful than William Ruto and Raila Odinga, and that is the reason as to why they decided to chip in and salvage Sakaja from any embarrassment that could have led to a by-election in Nairobi. Number 2, Gachagua ameweza kushinda hii serikali kwa hili. Ameweza kushinda William Ruto na Raila Odinga kwa hili. Nimeona watu wa karibu na Raila Odinga, akina Francis Atwoli, akina Philip Etale pamoja na bloggers wa serikali wakisema kwamba Rigathi Gachagua ndiye aliweza kuwalipa wawakilishi wadi wa kaunti ya Nairobi pesa, akaweza kuwaita kwenye mikutano ili wamuondoe mamlakani Johnson Sakaja. And the Kenyans are not stupid. Let me ask you, ladies and gentlemen, kama Rigathi Gachagua aliweza kuwaita MCAs wa chama cha ODM kwenye mkutano na MCAs wa chama cha UDA kwenye mkutano, akawaambia sasa kusanya sahihi, kusanya signatures muweze kumuondoa mamlakani Johnson Sakaja, basi inamaanisha Gachagua ni mtu ambaye yuko na nguvu. Yani, I've imagined what these government bloggers and Raila Odinga allies are claiming that Rigathi Gachagua summoned ODM and UDA MCAs of Nairobi County to a meeting and asked them, consulted them to impeach Sakaja. Kama Gachagua aliweza kufanya hilo, basi Gachagua anaweza kaongoza hili taifa. Kwa nini? How comes anaweza kawaita MCAs? Jinsi ambavyo serikali inasema kwamba Gachagua ndiye alikuwa ameleta mswada wa kumuondoa mamlakani Johnson Sakaja. How comes Gachagua can summon ODM MCAs and UDA MCAs to a meeting? Does it mean that in Kenya we don't have National Intelligence Service? Does it mean that in Kenya we don't have DCI? Ya kuweza kumwambia William Ruto mambo yako hivi? Kuwa Gachagua ameweza kuwaita MCAs wa kaunti ya Nairobi kwenye mkutano. Gachagua is so powerful than William Ruto and Raila Odinga when put together. Kwa nini? Number one, wameogopa by election ambayo ingetokea katika kaunti ya Nairobi. So wakaamua wamuokoe Sakaja ili Gachagua asiende kutawala kaunti ya Nairobi, kwa sababu William Ruto sasa hivi anatawala kaunti ya Nairobi kupitia kwake Johnson Sakaja. Maybe Gachagua akitaka kuandaa mkutano wake kaunti ya Nairobi, anapigia simu Johnson Sakaja, Sakaja anaandaa goons, wanacharaza mkutano wake Rigathi Gachagua. So endapo mtu wa karibu kutoka kwa chama cha DCP chake Rigathi Gachagua angechaguliwa kama gavana wa kaunti ya Nairobi, ingemkalia vigumu William Ruto kuweza kusimamisha mikutano yake Rigathi Gachagua katika kaunti ya Nairobi. Kama Gachagua aliweza kuwaita MCAs wa chama cha ODM na UDA kwenye mkutano, basi Gachagua is so powerful than William Ruto and Raila Odinga. But you know, ladies and gentlemen, unahisi ni kwa nini serikali iliweza kuleta upuuzi huu wa kusema kwamba Gachagua ndiye alikuwa ameleta impeachment motion, eti kwamba kwa sababu alikuwa amekosana na Sakaja? Number one, ni kwa sababu William Ruto na Raila Odinga wameweza kutetea ufisadi. Sasa hawataki kuweza kuonwa wabaya, wanataka kumwekea lawama Rigathi Gachagua. Wakenya si wajinga, na ndio maana niko hapa kuweza kuwaelimisha. Kwa nini? Imagine one of the grounds MCAs had put together to impeach Johnson Sakaja, it is because of corruption, ufisadi. Sakaja alikuwa amepora pesa za county, alikuwa ametumia pesa vibaya za county, na walikuwa na ushahidi wa kutosha. Na William Ruto amekuwa akisema kwamba anataka kupigana na ufisadi aumalize. Raila Odinga amekuwa akisema kwamba ili taifa letu la Kenya lisonge mbele lazima tumalize ufisadi. Sasa hawa wawili wamepalilia ufisadi na hawataki kuulizwa maswali, ndio maana wameleta haya madai kwamba Gachagua ndiye aliweza kuleta mswada wa kumuondoa mamlakani Sakaja ili wasionwe wabaya. But the fact remains that Gachagua has defeated William Ruto and Raila Odinga because waliona by election watashindwa, wamekimbia na kuweza kumuokoa Johnson Sakaja. Wameona Wakenya watawaona kuwa wao ndio viongozi wabaya kwa kuweza kutetea ufisadi. Wameanza kusema Gachagua, oh, yeye ndiye aliweza kuleta mswada wa kumuondoa mamlakani Johnson Sakaja. Gachagua is so powerful. Kama wanasema kwamba Gachagua ndiye alikuwa kwa nyuma ya haya mambo yote, mwaka mmoja baada ya kuweza kuondolewa mamlakani, Gachagua hana afisi, Gachagua hana mshahara, basi Gachagua is more powerful than William Ruto and Raila Odinga. Mimi simtetei Rigathi Gachagua, bali ninasema ukweli. See you in the next video. God bless you. God bless our country Kenya. God bless Kenyans. Asanteni sana.